Well, natumaini mambo yako yanakwenda fresh kabisa. Karibu kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yako pendwa kabisa, ikiwa ni weekend safi iliyotulia. Na kukaribisha basi liweze kujua ni kitu gani ambacho nimekuandalia kwa siku ya leo. Lengo langu kubwa ni kukujuza issue ambazo huwa zina trend ama kuzungumzwa ama kumake headline sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mastaa au issue yote ambayo inaendelea ndani ya nchi yetu na hata nchi nyingine pia, kwa sababu kila siku huwa kuna jambo linatokea. Kwa hiyo mimi huwa nakuja hapa kwa habari tu ya kukushirikisha, ni kujuza ili tuweze kujadiliana kwamba haya mambo yanakwendaje kwendaje. Of course habari ni nyingi, lakini kikubwa ambacho nimeona ni vema nikusogezee wewe baada ya kukinyaka huko Instagram ni kuhusiana na Esma Platnumz. Watu wanapenda kumuita Yuda, lakini ni mtu ambaye ndoa yake haina hata miezi mingapi tangu aolewe, lakini naona sasa hivi mambo makubwa, watu walimpumzisha. Unajua kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinatokea tu wanasema ngoja kwanza tumpumzishe Esma, najua ndo ameolewa hivi karibuni, kwa hiyo tumpe miezi kadhaa alafu tuje tumwakie, lakini watu wameshindwa kuivumilia hiyo miezi. Nimeona kachezea povu mara baada tu ya kumposti Naseeb Junior, mtoto wa Tanasha pamoja na Diamond Platnumz, ikiwa yeye ni kama shangazi mtu, na kama ilivyo awali hawa watu ama familia ya Diamond miongoni mwa watu ambao wanapenda kuwaposti, yani watoto ambao wanawaelewa ni Tiffah, Nillan pamoja na huyu Naseeb Junior. Wenyewe wanamuitaga Tomkaka, lakini wengine wanamuitaga bichwa kubwa. Sasa sielewi ama kichwa kikubwa, ni nickname zote za Nasib. Kwa hiyo huwa haikai muda mrefu sana, utakuta Mama Dangote amemposti Nasib, utamkuta Esma amemposti Nasib. Lakini kwa mara hii bana, Esma Platnumz ameposti picha ya Nasib alafu akachezea povu, waje wakamjia juu, wadau wa kwanza kuonyesha maneno, kuongea maneno bana, wewe unajifanya sasa hivi una miss wakati ulimtimua hapo mjengoni. Unaona kazi ilivyokuwa. Sasa ukitaka kujua ni kitu gani ambacho alikiposti Esma, akaandika caption gani na watu wakatoa povu la aina gani, basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumza. Utapata kusikia udambu wote ama story kamili hapa hapa. Cha kufanya kaa na mimi mwanzo mwisho, hakikisha bando lako liko vizuri, simu yako ina charge na unapata muda mzuri sana wa kusikiliza. Right now nikukumbushe tu kama haujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, kwa mbele utakutana na alama ya kengele, pia utaibofya. Well, watu wengi huwa wanasema kwamba, na sio kwamba kusema, of course ni reality, ni kitu real kabisa, kwamba ugomvi wako wewe na mtu fulani usifanye ukauingiza kwa watoto ambao ni wadogo, malaika hawajui hata kinachoendelea. Kama kwa mfano nilikuwa napenda sana kutolea mfano ugomvi endapo mpaka sasa hivi kama kuna bifu kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Mama Dangote, yani hilo bifu alitakiwi kabisa wale wakina Mama Dangote wamchukie mtoto ama yule malaika wa Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan, ambaye inasemekana kwamba ambaye ni tunafahamu kwamba yule Dylan baba yake ni Diamond Platnumz na mama yake ni Hamisa Mobetto. Kwa hiyo ugomvi wa watu wazima usiingilie kwa watoto. Hata kama imetokea siku umekorofishana na mtu wako kwa nyumbani ama baba wa watoto wako, usifanye zile hasira ukaziguzia kwa watoto, hasira zako zote ukazihamishia kwa watoto, ukaanza kuwachukia watoto, ukaanza kusema nyinyi nao kama baba yenu, unajua unaweza ukawakalisha na njaa. Hiyo inakuwa si kitu kizuri kusema kweli. Kuna ugomvi mwingine ukifanyika, basi malizaneni ninyi kwa ninyi, msiweke ugomvi kwa watoto. Na ndivyo ilivyo kwa familia hii ya Diamond Platnumz ninavyoona inafanya kwa Nasib, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo Tanasha Donna alivyotoka kwenye media huko alianza kuzungumza kwamba sababu kubwa iliyomfanya atoke pale ni familia hii ya Diamond Platnumz. Ina maana familia hapo ni Mama Dangote, hawa mawifi zake wakina Esma, wakina Kwendale, ne mashemeji zake maybe wakina Romi, wakina nani, unaona? Kwa hao wote ndo wanaunda familia ya Diamond Platnumz. Na yeye alimsema sana mama mkwe. Sasa mama mkwe kama unavyojua, huku kuna watoto pia, kuna mawifi kama unavyojua, miongoni mwa watu ambao wanatakiwa, yani huwa wana shida shida ni mawifi katika, yani ukiolewa sehemu alafu ukakuta mawifi zako wanakupenda na unaelewana nao, aisee, shukuru Mungu. Hakuna kitu ambacho huwa kinakuaga gubu kwenye ndoa, mama mkwe, mawifi, I say. Anyway, sasa kwa Tanasha alikumbana na hiyo issue na ndio maana kwenye media alikuwa anaeleza hivyo. Sasa kitendo cha Esma Platnumz kumposti huyu Naseeb Junior alafu akaandika my baby Naseeb Junior I miss you, akaweka vi image vya makopa kopa, yani ni kwamba amemkumbuka sana huyu Naseeb Junior ama huyu ni shangazi mtu, yani amemkumbuka sana huyu.
huyu mtoto wake, kwa sababu kama ni shangazi ina maana huyo ni mtoto kabisa. Kwa hiyo amemkumbuka sana. I miss you, ina maana mtu unawishi hata umuone, umemiss kila kitu kutoka kwake, umekumbuka vile alivyokuwa hapo nyumbani. Unajua mtoto bana huwa analeta raha yake. Sasa mtoto unaweza kuona kama anaboa, lakini ana furaha, nyumba inakuwa inachangamka, na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo huenda walikuwa wanaelewana wenyewe vizuri tu, mtu na shangazi yake. Alafu ndio hivyo, muda mrefu sana tangu kitambo kirefu sana tangu Tanasha aondoke pale mjengoni, na ndio maana akaandika kwamba I miss you. Sasa nikaona comment ya Mama Dangote akaweka viemoji vya fire kwamba amemuelewa Esma na yeye naelekea naye amemiss, kwa sababu ni kama ame appreciate kitu ambacho amekisema nani, amekisema mwanae Esma Platnumz. Lakini kuna mmoja huyu shabiki fulani hivi kutoka Kenya, alafu sijajua huyu mtu sijui ni wa kiume sijui ni wa kike, kwa nini anapenda sana kucomment kwenye posti za kina Mama Dangote ama za familia Diamond Platnumz. Yaani asilimia kubwa ya comment yani za watu ambao wanatoaga mapovu, ili jina lazima nilionage, Truth Teller, alafu ni 8446. Yaani huyu ni kwamba mara nyingi sana huwa ana comment kwenye hizi za, sikumbuki niliona kwenye na kwenye habari gani, lakini kuna siku nilikusogezea habari huyu jamaa alitoa povu zito sana kwenye hii familia. Sijui ni kwa nini anaiandama. Yeye akaandika lakini wewe na mama yako mlikuwa mnampiga vita mama yake. Ngoja kwanza tukupe miezi 3 ya ndoa. Yaani ni kwamba lakini wewe Esma na mama yako yule Dangote Bisandra mlikuwa mnampiga vita sana mama yake ambaye ni Tanasha Donna. Sasa ngoja nikupe miezi 3 tu ya ndoa, halafu nitakuja kukuumbua. Unaona, kama unavyojua, nimekudokeza hapo awali kwamba Tanasha alisema vitu vingi sana kwenye media kwamba mama yake ama familia ya Diamond ndio ilikuwa ina shida mpaka yeye akaamua kufanya nini, kuondoka. Kwa hiyo ndio maana akamwambia sasa nyinyi ndio mliosababisha Tanasha aondoke, alafu leo hii unajifanya unammiss Junior ama unammiss Naseeb Junior. Huo si unafiki? Lakini haifai kumlaumu Esma kwa sababu huenda familia ndo haimtaki Tanasha, ila mtoto inabidi nini, ila mtoto tayari ni damu yao, hawawezi kuikataa. Esma akaona hapana, siwezi nikanyamaza, nitaonekana mjinga. Akamjibu akamwambia ulikuwepo au shabiki mandazi, usimsemee mtu tafadhali. Yani akamwambia wewe ambaye unasema kwamba mimi ndio tunampiga vita mama yake ama tulichangia sana kwa mama yake kuondoka, akamwambia kwamba ulikuwepo au shabiki mandazi, usimsemee mtu. Yani ni kwamba kama hujui kitu bora hata unyamaze na usimsemee mtu, kwa na uhakika na kitu ambacho unakisema. Sasa nimeona replies karibia nyingi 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 sana kupitia hiyo povu la huyu jamaa, lakini pia na maneno ambayo amemjibu Esma Platnumz. Kuna huyu mmoja akasema, kuna huyu mmoja akamwambia huyu, sasa watu wakaanza tena kumshambulia huyu Truth Teller, huyu Truth Teller huyu, wakamwambia ulikuwepo hivi, kwa nini unapendaga kumuingizia Esma na mama yake kwenye mahusiano ya Diamond? Hebu waache wapumzike, kwani Esma alikuwa analala na Tanasha? Ka mpumzisheni dada wa watu, nyie ni anti tu. Huyu mwingine akasema Esma binadamu kwa wivu, kwani yanamhusu, usijali ya watu da Esma, binadamu ndivyo tulivyo. Lakini mwingine akamwambia dada, watu kama hawa hupaswi kujibishana, mwisho utaonekana mpumbavu kama wao. Unaona? Sasa huyu aliyeambiwa ulikuwepo akajibu huyu Truth, sasa akaja akamjibu Esma akamwambia nilikuwepo sana, wakatumia binti yake mkubwa awe anachunguza Tanasha mieisho, wakaungana na kina Hamisa ili kumfukuza. Tena wajua sana, yaani ni kwamba alikuwepo, wakawa wanamtumia hadi binti yake mkubwa. Sasa sijui ni binti gani, sijui ni yule nanilia yule, maana Esma alikuwa ana mabinti wawili, kuna Baby Taraji wakuache na Tahia. Sasa sijui hapa anayezungumziwa ni Tahia ama ni nani. Lakini huyu mwingine akasema, huyu mwingine akamwambia huyu Truth Teller akamwambia wewe ulikuwepo kipindi wanampiga hivyo vita au puuzi, hebu acha kufuatilia maisha ya watu ikiwa yako yanakushinda. Mna nini lakini nyie eh? Si sasa wewe inakuhusu nini? Ka unaona, kwa watu wengi wakamshambulia huyu ambaye amemwambia Hamisa, Amini amemwambia Esma hivyo kwamba wewe si mlikuwa mnampiga vita mama yake, ngoja nikupe miezi 3. Wakaanza kumshambulia huyu, lakini wakamwambia Esma tulia bana, usiwajibu watu kama hao kwa sababu na yeye utaonekana mpumbavu. Kwa sababu Esma ilifikia kipindi akaona a wewe unijui, unanisikia sikia tu na umeanza kunifahamu kwenye mitandao, familia yangu unaijuaje? Ndio bana akamwambia ulikuwepo, ushabiki mandazi tu, usiseme ya mtu tafadhali. Well, aliposti hiyo picha Ya nanilia siku ya jana, hiyo picha ya Nasib Junior I mean, akiwa bichi, na sio mara ya kwanza kuonekana. Kuna kipindi mama yake alienda na Nasibu na mtoto wake huyu huko bichi, sijui alikuwa ni maeneo gani, lakini ni huko huko Nairobi Kenya, kama sio Mombasa sikosei. Ndo akampiga, ikapigwa hiyo picha ikawa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Ndo hiyo ambayo shangazi yake amemposti na kushow love kwake kwamba amemkumbuka sana, amemmisi, lakini akaweka na vimoji vya makopa kopa kuonyesha kwamba anampenda. Lakini waja ndo hivyo, hatuwezi kuwazuia kuongea, nao wakaongea yao. Hamisa Esma naye akajibu hilo. Sijui kwako mtazamo wako uko vipi? Nakupa uhuru wa kutoa comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.